Mapinduzi ya kidijitali
na ujumuishaji wa makundi anuai, na hasa katika kutatua changamoto
za ufikivu wa huduma.
Mimi vyote hivyo navisikia kwa sababu kompyuta yangu inasema. Huduma ya teknolojia kwa haya makundi matatu, yani albinism pamoja na viziwi pamoja na wasioona, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatoa elimu hiyo. Kwa mtu asiyeona kabisa, yeye huwa anasaidiwa na programu ambayo ni programu tumizi, ambayo ni programu maalum kwa ajili ya sauti. Una install kwenye kompyuta yake au kwenye simu yake janja, yani smartphone, alafu tunaanza kumfundisha, unaanza kumfanyia orientation.
Mimi ni mtafiti mkuu wa masuala ya ujumuishaji Tanzania na ni mwanzilishi wa huduma za kidigitali kwa watu wasioona na viziwi. Huduma hizi zimewafikisha mahali pazuri. Huduma zinafanyika namna gani? Watu hawa experience ya kwetu ni kwamba wao wanafundishwa kutumia digitali, kompyuta, kutumia simu, na wanajifunza wao wenyewe. Asiyeona mwalimu asiyeona, kiziwi mwalimu kiziwi. Na mafanikio makubwa katika hili yametokea.
Tunafanya kazi kama kawaida. Mimi hata siku moja sijaona kitu ambacho kinaweza kikanishinda kwenye kutumia kompyuta. Kama mimi sioni kabisa na sijaona kinachoweza kunishinda, kikinishinda huwa najua kitakaponishinda sasa, kesho nikipambana zaidi nitakitatua. Msisite kutoa fursa kwa watu wasioona au viziwi kuweza kuajiriwa katika taasisi zenu.
TCRA nimefurahishwa sana na uanzishaji wa vilabu vya kidigitali ambavyo vinaanza kuanzia elimu ya awali. Watoto wenye mahitaji maalum ukimfundisha digitali wanaenda pale.
Mamlaka ya Mawasiliano imeandaa mwongozo ambao imeutoa mwaka huu, na mwongozo huu uliandaliwa pamoja kwa kushirikisha wadau wote, kwa maana ya kwamba watoa huduma na wenyewe watumiaji wa hizo huduma ambao ni makundi maalum. Mamlaka ya Mawasiliano pia katika kutekeleza jukumu hili imetoa vifaa kwa shule mbalimbali za serikali. Kuna shule za msingi na shule za sekondari. Wameweza kusoma masomo ya ICT na wengine pia waliweza kufanya mtihani wa kitaifa wa ICT ambao ni wa walemavu.